Mchome Mapovu, mzee wa VAR.
Niambie bwana.
Bwana, jana mambo yalikuwa mengi sana, muda mchache nikaona nikutafute mzee wangu kuhusiana na sakata ambalo linaendelea. Wengine hawamtaki Mohamed Dewji, wengine mara hawamtaki Mangungu, kila mtu anasema lake, lakini watu wanasema bwana, Simba bila Mo inawezekana. Wewe nini ambacho unaweza kusema? Manake jana wenzako wamefanya press bwana, mashabiki wenzako wa Simba wamesema bwana, Simba bila Mo inawezekana. Wewe mtazamo wako ni upi? Ni kweli inawezekana Simba bila tajiri?
Simba bila Mo haipo, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Unajua wanangu, ifikie moment Mo tumheshimu. Umeelewa? Mo ni aina ya tajiri ambaye alitoa jasho, nguvu na damu kwa niaba ya kuipigania Simba.
Ndio.
Yaani leo hii Simba jeuri tulionayo ni kwa niaba ya nguvu za Mo. Tumemnyonya sana yule tajiri. Unajua kuna ukweli inabidi tuseme. Umeelewa vizuri? Mo ameichukua Simba, ameitoa mavumbini. Ameisafisha, ameing'arisha, ameifikisha pale ambapo kila mmoja anaitamani. Huu ni wakati wa Mo ulikuwa wa kutulia, umeelewa? Kuseti mipango yake, kuifikisha Simba nchi ya ahadi. Oya, kipindi Mo anaichukua Simba, kwani hao wengine walikuwa wapi? Mo ameipigania Simba kweli kweli, wanangu, tuwe na shukurani. Sasa nisikilize. Mo kaichukua Simba, iko nafasi ya 54. Kuna watu hizi sifa wanampa Mangungu. Mangungu alikuwa anasajili wachezaji. Hadi anasema yeye kaifikisha timu, kaichukua nafasi ya 54, kaifikisha nafasi ya 5, sio ya 6. Yeye kasajili mchezaji. Mo si ndio anafanya hiyo kazi. Mo alikuwa analipa mishahara. Mo anatoa posho, anatoa bonus, anatoa pesa za hamasa ili mradi timu ifanye vizuri. Umeelewa? This time Simba imefika pale topu, Mangungu kashaona muda wake unaenda kuisha, anataka timu aiache kwenye mikono ya watu wake. Ili swala wana Simba hatukubaliani nalo, na mimi Mangungu simuungi mkono aondoke. Kipindi Mangungu hajawa mwenyekiti, umeelewa vizuri?
Ndio.
Simba alikuwa bingwa. Kwani uongo? Simba imeanza kushuka baada ya Mangungu kuwa mwenyekiti. Simba tumeanza kupoteza. Lakini kipindi hicho Mangungu hayuko mwenyekiti, Simba tulikuwa tunasajili wachezaji wa maana back to back.
Ndio.
Vinakuja vyuma wakina Chama wakina nani sio wamesajiliwa wakati ule wa Mo. Kwa kipindi kile mwenyekiti wa Simba sasa Mo huyo au tajiri alikuwa mwingine.
Lakini mashabiki wenzako jana kwa mujibu wao wanasema Mo hatoi pesa sasa hivi, apokei simu, na hata Mangungu baadhi ya usajili amekopa pesa kwa ajili ya kufanya usajili.
Mangungu aliwaita wale vijana akawadanganya danganya. Ule ni uongo wamepewa. Kwenye mkutano mkuu yule sio mwana hesabati sio mwana nani yule alikuwa anasoma mapato na matumizi.
Yule ni mweka hazina wa klabu, auditor.
Alisema Mo, alisema kabisa auditor, Mo katoa bilioni 6 milioni 204. Umeelewa? 847,747. Mi kumbukumbu mpaka leo ninayo ya ile hela kwenye mkutano mkuu, na akasema hizo hela tayari zimeshaingizwa kwenye akaunti ya klabu.
Kwenye mkutano mkuu.
Bilioni 6 milioni 204 laki nane na elfu arobaini na saba mia saba arobaini na saba. Akasema hiyo hela tayari ishaingizwa kwenye akaunti ya klabu na hiyo hela inaenda kufanya usajili. Hizo hela kwenye mkutano mkuu
Kwenye mkutano mkuu hiyo ambao mwenyekiti alikuwepo.
Mwenyekiti alikuwepo Mangungu alikanusha. Haya, hizo hela usajili ambazo tunatakiwa ufanye si huu wa dirisha dogo au ni usajili wa ilikuwa dirisha kubwa ile?
Ndio. Dirisha dogo.
Si dirisha dogo hili? Kwa sababu ule mkutano umefanyika, dirisha dogo tayari limefanyaje? Dirisha kubwa tayari lishafungwa. Ina maana huu usajili, hizo hela zinakuja kufanya usajili dirisha dogo.
Ndio.
Haya, unasemaje Mo atoe hela za usajili? Akati auditor mwenyewe kasema Mo ametoa ile bilioni 6 milioni 204 laki nane arobaini na saba elfu na mia saba arobaini na saba kwa niaba ya usajili. Wanatuchanganya. Hapo ndo unakuja kuona Isaya kuna mipango ya kumdhalilisha tajiri.
Kumbe ni mipango.
Kumbe nini? Wanataka wamgombanishe Mo na wana Simba. Na mimi hilo swala mchome Mapovu siwezi kuliafiki. Kwa nini tugombanishe na tajiri? Hela anatoa bilioni 6 na milioni 204 laki nane na arobaini na saba elfu mia saba arobaini na saba zimeenda wapi? Zimetolewa kwa usajili wa dirisha dogo. Na watu pale kwenye ukumbi walishangilia na Mangungu alikuwemo na ule auditor alisema hela zishaingizwa kwenye akaunti ya klabu. Kwa nini Mangungu asikane? Asikatae akasema ni uongo. Mo hajaweka hiyo hela.
Kwa nini asikatae? Mangungu alifanyaje? Si alikubali?
Ndio.
Sasa leo hii unawaita vijana unawajaza ujinga, oh Mo apokee. Apokee simu muongee nini?
Waliitwa wale vijana kumbe.
Wale wamekaa mkutanoni na Mangungu, Mangungu mwenyewe si alikubali tu, anaongea challenge. Challenge gani wanakuwa wanapewa ajenda za kufanya? Mimi sijapenda kile kitendo. Kama ni hela mmezitumia kwenye matumizi mengine, semeni, sio mzingizie mtu atoe hela.
Ngapi walipewa? Maana wewe mzee wa VR lazima utakuwa unasikia.
Kuna tetesi mimi nimezisikia kwamba baada ya ule mkutano walipewa 50,000 50,000. Sasa niambia 50,000 50,000, 50,000 vijana utu unawatoka.
Ah,
Hiyo 50,000 50,000 wala singenipigia hata mimi simu nikawaambia, nikawapa 50,000 50,000.
Waje waokote.
Wangekuja kuokota hata kwangu 50,000 ndo kumtukana tajiri kiasi kile. Kosa walilolifanya kutumia nembo ya klabu kumtukana mwekezaji. Kama lile kosa unawafanyia Yanga, wale vijana saizi hawapo uraiani. Lakini kwa taarifa nilizonazo hamna aliyekamatwa hata mmoja. Hukumu ya lile kosa walilolifanya kwanza ni jela miaka 5.
Yeah?
Jela miaka 5. Alafu ukitoka jela umuombe mwenyekiti msamaha mwekezaji mwezi mzima mfululizo. Usivae nembo ya klabu wala jezi, usijihusishe na nembo na usiongelee klabu kokote. Na viboko hata 20 wakati wa kuingia, viboko 20 wakati wa kutoka. Hukumu ya kosa ulilofanya, unamtukana mwana Simba namba 1 Mo Dewji.
Wamesema bwana Mo Dewji sio mtu wa mpira, aende akalime mbaazi huko.
Nisikize nikwambie, wale vijana mimi nawajua ni wazee wa chochote kitu. Mimi leo hii na hela yangu nikitaka waje waiponde Spoga Online wanaua. Sadede wewe leo wakitaka waje wakutukane 50,000 50,000 wale unalipia ile venue kwa niaba ya interview, unaita waandishi kuweka pale, watakutukana hadi ulikovalia nguo. Hawana ustaarabu, wana njaa. Njaa haijawahi kumwachaga mtu salama. Na mimi nawaambiaga fanyeni kazi. Huyu Dr. Mo anawapotosha huyu jamaa. Yaani huyu jamaa amekusanya mashabiki kadhaa wa Simba. Amekuwa kama yeye ndio remote, anawa control, anawapa michongo. Umeelewa vizuri? Washaniita sana kwenye kile kikundi. Wale jamaa wana magrupu yao, unajua washaniungaga mwanzoni. Nikaona magrupu ni amisheni. Yaani utasikia oh kiongozi fulani katuma hela tumpambe. Mara oh kiongozi fulani katoa hela tumsifie. Ndo kazi yao wale watu. Sasa mimi kwa kulinda heshima yangu na brand yangu siwezi kununulika.
Wewe ni una mapenzi na Simba?
Mimi mfia timu mwanangu. Mimi yale mambo anavyo. Mimi Sadede, mimi Simba naisema. Kwa nini kwenye hili nimemind? Kwa sababu naona madhara yake ni makubwa kuliko faida. Oya, kupata mtu anayetoa bilioni 6 milioni 200 laki 847,747 kwa niaba ya timu sio kazi rahisi.
Nini sasa unashauri kwa uzoefu wako ukiangalia sakata hili namna ambavyo linaenda, kwa sababu mwisho wa siku timu bado ipo kwenye mashindano kwa maana ya huku ligi ya mabingwa inamalizia, lakini ligi kuu pamoja na CRDB. Manake kama hamtakuwa na umoja na ushikamano, manake inawezekana ikawa madhara msimu mwingine tena wa kufanya vibaya.
Cha kwanza mimi ninachoshauri, uchunguzi ufanyike, aliyehusika ajiuzuru. Kama ni mwenyekiti Murtaza asepe, kwa sababu haitakii mema Simba. Wale jamaa kwenye mkutano wanasema Mangungu kauza wachezaji. Umenisikiliza vizuri? Kwamba Mo apokei simu, Mangungu afanyeje? Akauza wachezaji, asajili wachezaji. Hivi unaona inaingia akilini? Yaani unamuuza Jean Charles Ahoua, top scorer. Umeelewa? Unamleta Anicet Oura. Unamuuza Steven Desse Mukwala. Unamleta Beki Shubula, unamuuza Kalamuka Abwa. Yaani unafanya vitu havieleweki, unatoa bunduki unaleta rungu. Alafu useme wewe unatakia mema club. Wewe ni mbaya. Na pale kuna watu ambao wapo. Kuna kipindi mwenyekiti wa bodi mzee wangu Magoli aliwahi kuongeaga, kuna viongozi Simba ikifanya vibaya wanafurahi. Ulisikia ile kauli?
Ndio.
Wapo kweli. Kwa sababu ukiangalia huwezi kumuuza top scorer, huwezi kumuuza second top scorer, ukaenda kwa wasajili wale, una hakika gani wataperform?
Umeelewa? Yanga Mzize alikuwa anahitajika, mwenye magoli mengi. Pacome alikuwa anahitajika. Umeelewa? Haya, ukija Dube alikuwa anahitajika, kuna vilabu vilikuwa vinamtaka. Kwa nini wasiwauze? Mbona wamebaki nao? Huwezi kuwa na timu imara strong kama kazi yako wewe mchezaji anayefanya vizuri anaondoka Isa Dead. Ifikie moment mwe mnawashauri hata viongozi mkikutana nao. Wewe mchezaji akifanya vizuri unamuuza. Ina maana wewe uitakii mema timu. Kazi tajiri ya kila msimu hapumziki kutoa hela tu za usajili. Anawasajili wakifanya vizuri wanauzwa, wanasajiliwa wengine viande. Wewe yule Ismail Ture mchukue yeye na Kalamuka Aboa waweke hivi. Alafu wapigie hata mipira ya kuzuia umuone nani beki bora. Ismail Ture anakimbia kama slow motion. Ushaona twiga anavyokimbia mbugani? Ndio anakimbia vile kama twiga. Alafu unamuuza Kalamuka Laboa.
Kwa maana yake hamna beki.
Hamna beki pale. Nisikilize. Mechi ya Petro de Luanda ni kesho kutwa. Utakuja kuniambia Mchome alisema. Sanaanza yule nangu kaumia.
Ndiyo.
Utakuja kuona tutakachofanya. Mule beki hamna. Sasa umemuuza Kalamuka Laboa. Wilson nangu kaumia. Unabaki na ule kiazi. Anafanya nini? Hamna beki mule.
Ndio.
Bora hata muogo una mzizi, hata mzizi.
Ndio. Mchome Mapovu mzee wa VAR, tumalize na hili. Kitu gani ambacho kama tajiri anapata fursa kukuangalia Mohamed Dewji Mo, unaweza kumshauri kutokana na hii situation ambayo inaendelea na au imetokea ndani ya klabu yake ya Simba Sports Club, akiwa kama mwekezaji lakini pia akiwa kama rais wa heshima wa klabu hii?
Mimi ngoja nimpigie goti. Mimi Mchome Mapovu, kwa niaba ya wanasimba wote Tanzania, tunaomba tajiri Mo utusamehe, tajiri utusamehe, tajiri tusamehe. Tulilolifanya ni vijana wenye njaa na wale sio wanasimba. Wale ni vijana wanaokamilisha misheni, wametumwa waje wakutukane. Mo, tunaomba utusamehe, naomba utusamehe. Nimepiga magoti kwa niaba ya wanasimba wote Tanzania. Mo, tunakuhitaji baba. Simba bila wewe haiwezekani, tajiri Mo. Mo, tunaomba utusamehe mzee wangu. Usikate tamaa kuipigania Simba. Tumechoka kudhalilika Mo. Tusaidie babangu. Hawa vijana waliotumwa wamekuja kukutoa tu mchezoni. Mo, usikate tamaa. Mo, usichukie. Umepigania Simba toka mavumbini hadi leo hapo ulipoifikisha baba. Tusamehe wana Simba, tunahitaji msamaha wako. Bila wewe Simba haiwezekani. Narudia, wewe ndiye tajiri baba, tajiri wa kweli usiokuwa na mbambamba. Simba bila wewe haiwezekani. Wewe ndiye tajiri namba 1 barani Afrika, wewe ndiyo tajiri namba 1 Tanzania. Achana na ripoti za Forbes, wewe ndiyo tajiri Simba. Bila wewe timu haipo. Tafadhali, Simba ndio furaha yetu. Naomba usituache tajiri Mo. Nashukuru sana kwa kunielewa tajiri.